Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Jana tukaweka tu utangulizi katika wiki hii, na nashukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu mwaminifu, Mungu mwema, muweza wa yote. Kwa hivyo tuliweka tu utangulizi hapo jana, na jana tukawa nasema kwamba kesho panapo saa kama hii, najua kwamba Bwana anaenda kutenda katika hali zote. Kwa hivyo Bwana anaenda kutendea, mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo. Naam, na karibu sana ili tupate kuendeleza, maana tulisema kwamba kuna mtu ambaye siku hii ya leo, yule ambaye alikuwa pamoja nasi hapo jana, basi atapata kuna kitu ambacho Bwana anatenda. Na hivyo basi niruhusu basi tuendeleze. Kama ulikosa hapo jana, nikumbushe kwamba kitu kizuri ambacho unaweza ukafanya, number one ni ku subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Alafu zaidi hakikisha kwamba kuna notification bell, alama ya kengele iko hapa chini, just click kwa hiyo notification bell ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Naam. Kwa leo wacha tuende kwa haraka, maana jana tuliweka utangulizi vizuri. Kwa hivyo nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe, na vile vile pia nikumbushe kwamba iwapo basi umesubscribe pale, iwapo ungependa kusemezana nami pale, my personal mobile number ambayo unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Unaweza nipata kupitia kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Waweza nipigia simu pale, ama kama unataka kutoa sadaka yako pale, ama unataka kama una swali, maoni, jambo lolote la kunijuza kupitia kwa nambari hiyo, basi inakubalika. Naam, niruhusu tuende moja kwa moja kwenye neno hii leo. Tusome tu pale tulisoma hapo jana tupate kuendeleza. Nilikujuza kwamba jana tulikuwa tunafanya utangulizi tu. Naam, kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, ruhusu turejelee tu pale. Biblia inasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa kama hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Naam, then of course mstari wa pili, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Nasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tuongoze hata katika siku ya leo. Baba, nena nasi na punguzi zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani, maana ni wewe tutategemea. Nena nasi sote kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Napoangalia pale ambapo tumesoma pale, mpendwa mtazamaji, ni kwamba nikawa na tafakari tu. Huu ni unabii ambao umetolewa pale. Of course jana tulihisi Mungu akituelekeza kwamba leo kuna watu ambao wana ushuhuda, na ningependa kuomba kama una ushuhuda kinywani mwako, Bwana amekutendea jambo, shuhudia pale. Lakini nataka tupate kujua, mbona unabii watimia kwa wengine lakini sio kwa wengine? Mbona basi tunakaa kwenye ibada moja, pasta wetu ni mmoja, alafu anatoa unabii kuhusu kitu ambacho Bwana amemwelekeza kwamba kitakuja kutimia, lakini baada ya kutoa unabii kuna watu wengine unabii huu unawatendekea, lakini kuna wengine haitimii kwao. Mbona? Why is it so? Kwamba some people wanatabiriwa the same same prophet, the same same man of God, the same same servant of God in the same same atmosphere. Tuko kanisani, tuko kwenye conference, tuko kwenye online, kwa YouTube na kadhalika, tuko pale kwenye Facebook, tuko pale kwenye radio na kadhalika, TV. Tunatizama mtumishi wa Mungu huyu mmoja, anamtumikia Mungu huyu mmoja, lakini mbona itimie kwa wengine lakini kwa wengine haitimii? Mbona wengine wapate unabii ukapate kutimia katika maisha yao, lakini wengine hautimii? Naam, ukiangalia pale ambapo tumesoma ni kwamba Elisha akatoa unabii kwamba kitafanyika ABCD, lakini kuna mmoja pale ambaye alimwambia utaona tu kwa macho, lakini wewe hutaonja, hautakula. Kuna watu ambao kabisa unabii hata ukitimia hawatapata faida huo unabii, hawatapata. Ni watu aina gani hao? Are you among them? Mungu atusaidie kwamba tupate kujua kweli ili tusiwe among them. Na napoangalia pale ambapo tumesoma, tupate kutambua kwamba hautimii kwako kwa sababu number one, una mashaka. Wakati uko na doubts ndani mwako, kwa sababu wengine wakaambiwa hivi, Yesu akawaambia, ni Yesu mwenyewe anawaambia, anasema imani yako imekuponya.
Kuna mzee mmoja akatokea pale akasema, hey, mimi najua I'm a man under command, na najua kwamba ukinena lolote litakuja kutimia, si lazima ukuje kwangu. Ni kwa sababu alikuwa na imani, alimwamini Mungu. Kwa hivyo wengi twafika mahala ambapo twakosa imani, twataka kwamba yatendeke, lakini tunapata kwamba twakosa imani. Ndiposa basi unabii kutimia kwetu, wakati huna imani hautatimia. Nikwambie ukweli kwamba unabii huo hautatimia iwapo hauna imani. Naam, jambo lingine pale ambalo basi yafaa ukuwe makini sana utazame, ndio lasababisha labda unabii ukose kutimia kwako na unatimia kwa wengine. Tulisema jambo la kwanza ni kwamba ni kwa sababu wengi wafika mahali unakosa kuwa na imani. Yaani kukosa kuwa na imani ni kuwa na mashaka. You have doubts. Nasema, hey, na by the way, huyu ni mtumishi wa Mungu kweli? Na kile ambacho anasema kinawezekana kweli? Sidhani, ama anatuchocha tu, anatufurahisha tu. Ukifika hapo, acha nikwambie, haitatimia. Unless tu rehema za Mungu zikufikie, haitatimia. Naam, jambo la pili ni kwamba unafika mahali unaanza kejeli. Unasema huyu mtu amekuja tu kwangu, ni pesa anataka. Huyu ni kama ni mashida zinamsukuma. Kwa hivyo unakejeli hata yule ambaye ni the carrier of that message. Unasema Mungu siku hizi Mungu atenda hizo zilikuwa za nyakati zile, siku hizi Mungu afanyi hizo. Unafika mahali unakejeli, unasema ai, hii kanisa angalia vile inakaa, vile imejengwa hivi, atuseme Mungu ako hapo. Hakuna. Haya, unless Mungu mwenyewe tu atake kujidhihirisha, hutapata unabii hautatimia kwako. Naam, jambo lingine ambalo nataka pia, na ndio nasumbua wengi sana, ni kutumia elimu yetu, kutanguliza mbele masomo yetu. Wakati tufika mahali tuangalia masomo, tuangalia kwamba angalia kuna mmoja ambaye alihurumia tu na Mungu. Nakumbuka yule ambaye tulisoma wakati uliopita, alikuwa ameenda amevua samaki na anajua samaki wanapatikana saa ngapi na kadhalika, na akaenda Yesu anamwambia, anashindwa. Yesu, tunajua saa ya kuvua samaki si saa hii. Alikuwa anatumia nini? Alikuwa anatumia elimu yake. Ni Yesu tu alimhurumia tu. Nakwambia hivi vitu pasipo huruma za Mungu tu kwa watu wengine, muujiza, unabii, hata utabiriwe na nabii yupi, hata kwe ni nabii yupi ametabiri mambo mangapi yakitimia na akutabiria wewe, haitatimia. Kwa sababu unafika mahali unaanza kuweka elimu yako, tuanza kuweka ku understand kwetu, kuelewa kwetu. Yani naona kimasomo mimi naangalia, naona masomo ananiambia hivi. Kwa hivyo unaangalia kulingana na masomo yako, unaona this is impossible, haiwezekani. Nikwambie, wakati tunapotumia masomo yetu, tunapotumia akili zetu, hapo ndipo tunaharibu. Maana huyu jamaa anaangalia, anasoma kweli, ukireason na masomo na elimu yetu, unapata kwamba this guy was somehow right. Anaangalia anasema, unasema vile hali ilivyo leo na kesho kutakuwa imechange. Ah, hii haiwezekani. Ni kama vile nikwambie tu Kenya hii, Mungu anaenda kubadilisha taifa letu. Naanza kusema, ai, saa hizi tunaongezewa ushuru, mambo yanakuwa sijui inaendelea hivi, haiwezi badilika, uchumi haiwezi kuwa, mambo haiwezi Kama ni Mungu amesema, kama ni Mungu alikuwa ameniarifu niseme, hata kama inakaa impossible vipi, itakuja kutimia. Kwa hivyo unabii unakosa kutimia kwako ama kwa watu fulani kwa sababu ya kuweka akili zetu mbele. Tunaangalia masomo yetu, tunaangalia vile ambavyo tunaweza reason na vitu. Tunasema this, hata kama unaona, hata alikuwa anamwambia vipi kwenye andiko hilo, mstari huu wa pili, huyu alikuwa anasema hivi. Niruhusu nisome tu pale ninapoelekea kumalizia. Anasema kwamba tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Yani anasema hata kama huyo Mungu mnasema Mungu, hata kama angefungua tu madirisha mbinguni, is it possible? But you know what? It was possible. Tasoma pale mbele utapata kujua how possible that was. Kwa hivyo nikwambie hivi, unakosa kutimia unabii kwa sababu tunafika mahali tuweka masomo yetu pia mbele. Unapotanguliza elimu yako, masomo si mabaya, lakini usifikirie kwamba utaweka masomo mbele umsahau Mungu. Tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Asema kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ukitaka hekima basi tumtii Mungu. Masomo hayo ndiyo yatakuhekimisha kwa kiwango fulani, lakini hekima ya kweli yatokana na kumtii Mungu. Na zaidi pia, seek ye first the kingdom. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba tutafute kwanza ufalme, tusitafute kwanza masomo, tusitafute kwanza mali, tusitafute kwanza vitu, tutafute yeye kwanza. Na hivi vingine vyote ambavyo watamani, masomo na kadhalika na mali, utazidishiwa. Kwa hivyo tutafute ufalme kwanza. Kwa hivyo kile ambacho kinazuia wengi pale, tumesema kwamba una mashaka mengi, unafika mahali una mashaka, huna imani, vile vile pia una kejeli na kadhalika, na vile vile pia unatumia elimu yako ama kuelewa kwako, masomo yako. Hapo ndipo wengi twakosa kupata unabii, unakosa kutimia kwetu. Maana ukiangalia unabii mara nyingi kwa wasioelewa inakaa kama upumbavu, inakaa kama upuzi tu, inakaa kama kitu ambacho huwezi kielewa. Lakini nikwambie hivi, tukimwamini Mungu, atatenda tu, regardless of the situation. Haijalishi uko na hali ipi, nakwambia tu just believe in God. Atakuja kubadilisha mambo yako Atakuja kutendea kwa jina la Yesu Kristo. Just trust in God. Just believe in God. Atakutendea. VMM, niruhusu basi tuendeleze zaidi hapo kesho tunapoenenda pale kwa pamoja. Ni katika himizo letu hii leo, na nashukuru Mungu wakati tunapoendelea kwa pamoja. Naomba kwamba kesho atazidi kunena nasi, na iwapo uko pale, nakukumbusha kwamba ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Ni maandiko yanasema hivyo. Kwa hivyo basi enenda kwa simu yako tuhakikishe kwamba umetoa sadaka yako, maana ibada ili ikapate kuwa complete lazima tutoe sadaka zetu. Kwa hivyo toa sadaka yako pale kupitia kwa nambari hii. Unaweza katoa kupitia kwa nambari ambapo nambari yangu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Unaweza tumia nambari hiyo. Labda pia kama una swali, una maoni, ungependa kusemezana nami pale, nambari ndio hiyo. Unaweza labda tuombe pamoja pia, tutiane moyo. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Unaweza piga nambari simu hapo, nitakuwa vyema zaidi. Na zaidi pia nikukumbushe kwamba ndio nambari ya kutoa sadaka yako. Kwa hivyo unaweza katoa pale kile Bwana amekuwezesha. Una shilingi 1000, 5000, 10,000, toe pale sadaka zetu ili ibada ikapate kuwa complete. Mimi hapa ni VMM, samahani kwa kelele hiyo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, ni kuambia kwamba usiondoke hapa kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share and weka comment yako hapa chini, then click notification bell. Kuna alama kengele hapa, hakikisha kwamba umeclick pale. Kwa hivyo subscribe, alafu click notification bell, nitakuwa vema tena zaidi. God bless you, I love you all. Na kumbuka kusubscribe na nawapenda zaidi. Na katika yote kwambie, mbona wengine wapata miujiza na wengine wakosa kupata hiyo miujiza? Kwa nini? Pata mengi zaidi tunapozidi kwa pamoja. Tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa. VMM, subscribe and bye bye.